Hapa ni nyumbani?
Hapa ndo nyumbani.
Sasa sikia. Unaweza kunisaidia namba kwa simu?
Hapana.
Kwa nini?
Sitaki.
Kwa nini?
Kwa sababu sitaki.
Sio hivyo basi. Fanya hivyo. Namba ya simu.
Mbona ule Kiswahili au tunaongea Kichina? Sitaki.
Yana kitu gani? Mbona kila siku mimi tu, mimi ndo nachwa jamani. Nililisikia maisha yangu, nilimpa kila kitu changu, nilijua atakuwa wangu, ona kaniacha peke yangu.
Huyu nani? Njoo, njoo. We njoo. We nani? We nani?
Vipi kwa
We nani bichi boy nakuuliza we nani? Nani? Unafuata nini? Eh?
Vipi mwanangu vipi?
Tulia basi
Uwa ujue mimi. Oh, usinivuruge kabisa, usiniingilie kwenye mapenzi yangu na kuelekeza mwanangu.
Chanzo nini blaza? Basi kuelewi.
Chanzo nini vipi umesimama na mtu afu sikuelewi unanichanganya?
Basi elewi blaza.
We nani? Nakuuliza we nani? Kwani unasimama na mtu? We nani? Nijibu we nani?
Mimi sielewi blaza bwana.
Angalia bwana, mimi nitakuja kukukanda wewe. Utakuja kumpelekea mama yako msiba. Mama yako atawezeka maturubai na kuelekeza mdogo wetu.
Tulia basi blaza.
Sikiliza kwanza vua. Huyu nani? Enyewe.
Sikia, sikia, sikia Meta. Yaani wewe nisamee tu, ila huyu kaka tu mwenyewe amepita hapa. Wewe nisamee tu.
Baridi chuma ndani.
Lakini mimi sikupendwa, mana wakunipenda taki kunipenda, bado simoni, unahisi ni nani atanipenda? Binadamu tumeumbiwa madhaifu, unafanya vingi ukijua mimi dhaifu, tatizo lakini mimi sikupendwa, mana wakunipenda taki kunipenda, bado simoni, unahisi ni nani atanipenda? Binadamu tumeumbiwa madhaifu, unafanya vingi ukijua mimi dhaifu, tatizo hisia moyo wangu na uchoma, nipumzishe kiama nimekiona, unaniaminisha ni mimi unanipenda mimi.
Ah, yani nashukuru Mungu kweli nilivyokukuta. Sasa sikiliza. Ile kazi yako ulionipa siku ile bana kumpeleleza sijui nani huyo mtu wako sijui kumpeleleza nishampata. Nimeshapajua anapokaa.
Wewe sikiliza. Acha kuchamba mdogo wangu. Nasikia? Huyo jamaa ulionielekeza mimi nishakutana naye, nishamkanda, nishampa misondo, ashanielewa. Kwa hiyo angalia, jitahidi kufanya maisha yako. Sijui unanielewa?
Wapo ngoja nicheke. Unaweza kumkanda? Umekuwa chapati unaweza kumpiga wewe. Jitu refu kama vile ngumi na ushabiki.
Oa wewe, mbona unachamba bichi boy? Ongea ongea sana. Eh? Angalia bana, usitake kujifanya kama unataka kunifuatilia sana. Nishakuelekeza mtu ashakandwa, ashaumizwa. Angalia bana vipindi vyako vingine, sijui umenielewa?
Ah, sawa.
Au unataka
Unaweza kumpiga yule? Wewe kumpiga unaweza kumpiga yule na kuuliza.
Wangu. Shika nguo zangu utanifulia, mimi natoka.
We, koma. Nani akufulie?
Sio jamani, si mke wangu.
Mke wako wa nini?
Sio ndoa.
Eh, wa ndoa eh?
Sasa.
Kama unataka nguo zako zifuliwe, chukua fomu mwenyewe, sina muda wa kufulia tena, ukome kabisa. Yaani nisikusikie hizo habari, yaani nifulie. Nani akufulie?
Hii mke wangu, sasa mke wangu huyu jamani.
Wewe nahisi unijui.
Eh. Mke wangu. Sasa sema tesi, sema tesi wewe.
Lakini mimi sikupendwa, mana wakunipenda taki kunipenda, bado simoni, unahisi ni nani atanipenda? Binadamu tumeumbiwa madhaifu, unafanya vingi ukijua mimi dhaifu. Tatizo hisia moyo wangu na uchoma, nipumzishe kiama nimekiona. Unaniaminisha ni mimi, unanipenda mimi, kumbe wapo wanaokujua zaidi yangu mimi. Meseji za ufuti naziona, sikufichi Mungu wangu anakuona. Sawa moyo wangu, ila umeniumiza, umejua kucheza na akili yangu, umejua kusumbua moyo wangu. Sawa sawa, akili yangu umeidumaza, umecheza, umejua kucheza. Sawa sawa.
Ah, mamangu. Hapa nyumbani karibu.
Ah, usinikaribishe sana bwana babangu. Hapa mimi nyumbani kwangu.
Tunaingia ndani?
Mimi ndani nikafanya nini sasa hivi? Na joto hili lililokuwepo ndani. Viti viko hapa, niingie ndani. Kulivyokuwa na joto ndani humo, mifeni yenyewe inapuliza moto sasa hivi. Hapa hapa pananitosha babangu.
Ah, okay. Esther. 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 Hebu. Embu njoo.
Mwanangu jamani, MZIWANDA wangu mimi jamani. Marhaba. Jamani. Umekuwa msichana nakwambia sasa hivi umependeza.
Kama wewe hapo umependeza sana mama.
Basi inatosha.
Acha wivu basi.
Nimekufanyia surprise mwanangu.
Kwa kweli surprise. Kaka tabia mbaya hujaniambia, afu unaniambia niondoke tena.
Wewe naye.
Nimefanyaje sasa?
Ungeniambia.
Surprise unaambiwaje?
Nimekumisi.
Kaletee kiti kwanza.
Hatari.
Karibu mama.
Haya, asante. Naona mpo na dada yako.
Eh, tupo.
Vipi maisha na ndugu yako?
Sasa hapa wewe acha kidogo.
Wewe pika, yaani mimi leo hapo unavyoniona mpaka nile chakula hapa cha mchana ndio naondoka.
Sawa, ngoja nikakupikia ule chakula kizuri.
Haya.
Naam mamangu. Simu yako nimeiona na nakusikiliza.
Babangu bwana kubwa lililonileta hapa mimi.
Ndio.
Kuhusu ujio wangu mimi, kuhusu wewe. Lakini mwanangu, muda mrefu yule mwanamke hakufai. Yule mwanamke ana tabia za ajabu, nimechoka na zile tabia zake. Kila sehemu ukipita mwanamke yule muhuni. Babangu, hivyo ulivyokuwa, alafu uje umpate mwanamke wa ajabu kiasi kile, umemvumilia vya kutosha, wa kazi gani tena baba? Yule mwanamke hakufai, muhuni, atakuletea matatizo.
Ah, mama, kuhusu yule mwanamke usijali. Yule mwanamke nimeshaachana naye tangu ulivyoniambia kuhusu hili swala, nikaweka umbali na yeye, nimeshaachana naye na namba zake sina kabisa.
Akili mwanangu, ninavyokujua umeachana kweli na yule mwanamke?
Mamangu, nadhani unanifahamu. Sawa. Na mimi amani yangu kubwa ni wewe.
Nimefurahi mwanangu.
Ah, haina shida.
Umeshusha ule mzigo wa jahazi. Sasa ninachokuambia kitu kingine kizuri cha kukupendeza.
Ndio. Ndio.
Maana ujio wangu nimekuja huo na ujio kuhusu mke. Nimekutafutia mke, na mke niliyokutafutia mwenye maadili, mke ambaye mstaarabu, mke ambaye mwenye dini, mke mwenye heshima, na huyo akili mwanangu atakufaa.
Ah, mama, mimi siwezi kupingana na wewe. Sawa. Kama wewe ni amani yako hiyo tu, mimi nioe na mwanamke umetafuta wewe. Sawa, hamna shida. Mimi nitamuoa. Vyovyote unavyotaka mimi nitafanya, ili mradi tuwe na amani. Basi.
Sasa mwanangu, kama una amani kwa kila kitu na umenihakikishia, mimi namtaka mshenga.
Ndio. Ndio.
Akishakuja mshenga mpaka mwezi wa 3 haya mambo yakamilike, maana umekaa muda mrefu hivyo.
Haya, haina shida mamangu. Mimi nawasikiliza nyie, yaani mimi ni mtendaji tu.
Yaani hapa nikiangalia naona kama vile unanifanyia picha.
Ah. Mamangu, nadhani unanifahamu. Nimekuwa kwenye mikono yako. Ah. Na mimi amani yangu kubwa ni wewe. Yaani ukiwa, yaani unaona unavyo na furaha. Mimi ndo amani yangu mamangu.
Mimi furaha yangu utaiona hiyo siku. Kingine sasa, wewe kama unataka kweli umelizia hili jambo, mimi nataka mwezi wa 3 tumekubaliana uoe. Panga tarehe sasa. Panga tarehe nijue hapa ili nikiondoka nipate majibu kamili.
Sasa mama, nadhani mimi maisha yangu nayajua. Yaani ni mtu ambaye hivi sana. Sawa. Kwenye swala la tarehe, swala la siku, nadhani mimi ngoja niwaachie nyinyi wakubwa. Maana mimi mwenyewe si unajua ni mtu wa safari sana, kutoka toka sana. Naweza nikawaongopea. Kwa hiyo pangeni, na kama kuna vipengele, kuna pesa inahitajika, wewe utaniambia. Utanipigia, utaniambia.
Sawa, nimekuelewa mwanangu. Kwa hiyo mimi hapa mwenzako wazo langu.
Ndio.
Yaani kila nikikaa nikifikiria hiyo mwezi wa 3 naona iwe kwenye tarehe 10.
Ah, tarehe 10.
Tarehe 10 jambo litimie.
Sawa mama, haina shida. Mimi niko tayari.
Hiyo siku nakwambia nitacheza. Sijui nitachezaje sijui. Nitachezaje? Mwanangu asigale, oi mama.
Mke wangu. Ulipokuwa unataka usiku wote ulikuwa usikii? Mke wangu.
Nimemisi kupendwa, mana wakunipenda taki kunipenda, bado simwoni, unahisi ni nani atanipenda? Binadamu tumeumbiwa madhaifu, unafanya vingi ukijua mimi dhaifu. Tatizo hisia moyo wangu na uchoma, nipumzishe kiama nimekiona. Unaniaminisha ni mimi, unanipenda mimi, kumbe wapo wanaokujua zaidi yangu mimi. Meseji za futi naziona, sikufichi Mungu wangu anakuona. Sawa moyo wangu, ila umeniumiza, umejua kucheza na akili yangu, umejua kusumbua.